Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kama nilivyokueleza hapo awali, idara ya upelelezi wa jinai DCI sasa inasema kwamba imepata kibali cha kupokea kanda ya video ya CCTV kutoka nyumbani kwake aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ili kubaini ukweli kuhusiana na tukio la uvamizi wa wiki iliyopita. Na kwa sasa mtazamaji, ningependa tuungane na ripota wetu ambaye yuko nyumbani kwa waziri huyo wa zamani Dr. Fred Matiang'i na kutuletea picha kamili ya jinsi mambo yalivyo katika eneo hilo. Khalid, mambo yako vipi hapo nyumbani kwa Bwana Matiang'i?
Naam, shukran sana Beatrice Gatonye Ngetich uko studioni. Tunakuja moja kwa moja kutoka makazi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, ambapo hii leo maafisa wa polisi kutoka kitengo tofauti hii leo wamekuja katika makazi haya na kuvamia makazi haya. Tulipata kuongea na wakili wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, wakili Danstan Omari, na alithibitisha kwamba maafisa hao walifika hapa na kuvunja tu lango kuu ya makazi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i. Wakili alituambia pia maafisa hao wameonekana walikuwa wanataka kuingia katika makazi yake ndani ya chumba yake na kupata madai ambayo inasemekana kuwa zile picha za CCTV kamera. Ni suala ambalo tulikuwa tunalifuatilia mpaka kwa sasa, na masaa machache zilizopita tumeona kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la One Kenya Alliance na pia aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amefika katika makazi haya na sasa ameingia katika makazi ya aliyekuwa waziri wa kitaifa wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i, na baadaye tu tunatarajia angalau atupatie tu ni nini angependa kuyasema siku ya leo. Ni hayo tu ndio tu, na bado tunaifuatilia tu ni nini hasa kimejiri katika makazi haya ya aliyekuwa waziri wa kitaifa, waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i. Kwa sasa ni taarifa hiyo ndio tumekuwa tumekupikia wakati huu. Tutakuwa tunalifuatilia na kukupatia taarifa pindi tu zitakapochipuka. Kwako Beatrice Gatonye Ngetich.